Yohana, na leo tuko tunaangalia kitabu cha Yohana sura ya 4. Jumatano Mungu akitujalia tutaangalia sura ya 5, tutaendelea hivyo katika jina la Yesu. Leo tunaangalia kuhusu maji ya uzima. Nitasoma tu kifungu kimoja, vifungu viwili, kisha tutaendelea. Kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 13 na mstari wa 14. Yesu akamjibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena, walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yeye maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujika hata uzimani wa milele. Nazungumzia kuhusu kumjua Yesu. Tunapomjua Yesu, tunapomwamini, tunapompokea, kitu kimoja ambacho Kristo anazungumzia mahali hapa, tumezungumzia mambo ya ukuhani, sitaelezea zaidi, mtarudi kwa Facebook, tutawaelezea mtatufuatilia wapi. Kitu kimoja Yesu anatupatia ni maji ya uzima. Ningetaka tuangalie haya maji ya uzima na kile haya maji ya uzima yanafanya katika maisha yetu. Sura ya 4 pale tunaona Yesu anapotuma wanafunzi wake kwenda mjini kuangalia chakula, anatembea tembea pale Samaria, na Yesu anaenda pale kisimani. Na Yesu pale kisimani anapatana na mama pale kisimani ambaye hakuwa ni mama mzuri kabisa. Haleluya. Hakuwa ni mama mzuri, maana kulingana na mazungumzo alikuwa ni mwizi wa waume za watu, alikuwa ni mwizi wa bwana za. Mbona mnaangalia mnacheka? Ni Biblia inasema, si mimi. Alikuwa ni mwizi wa bwana za, alikuwa ni mwizi wa ume za, alikuwa mwizi wa ume za watu. Na kama ni mwizi na waume za watu ama za wake za watu, uokoke katika jina la Yesu, uache katika jina, sema amen. Kwa hivyo Yesu anazungumzana na huyu mama, hakuwa ni mama mzuri. Na Yesu anapozungumzana naye, Yesu anamwambia nipe maji. Bwana asifiwe. Yesu anamwambia nipe maji. Wanaendelea na yale mazungumzo. Bwana asifiwe. Na katika mazungumzo yao wanapoendelea na Yesu, Yesu anapomwambia nipe maji ninywe, Bwana asifiwe, mwanamke anafikiria ni maji tu yale yale ya kawaida, yale wanachota pale. Na Yesu anaendelea, anamwambia mama, ungalijua ni nani anayezungumza nawe, ungalijua ni nani anayekuomba maji, wewe ndiye ungemuomba maji, wala sio yeye angalikuomba maji. Yesu anamwambia ungalijua ni nani unazungumza naye, ungalijua ni nani akuombaye maji. Mimi naomba katika jina la Yesu tumjue Yesu ni nani katika jina la Yesu. Bila Yesu anatamani huyu mama angalimjua yeye ni nani, huyu mama angegundua yeye ni nani. Hata wewe unanisikia, mimi na wewe mchana wa leo, Yesu Kristo anatamani tugundue yeye ni nani. Yesu Kristo anatamani chairman tumtambue yeye ni nani. Anamwambia ungalijua nani anayekuomba maji, wewe mama ungalimuomba maji wala si yeye. Haleluya. Na mwanamke anaposikia hivyo anamwambia basi Bwana, hiyo maji yako unasema ni unipe, si unipe basi, nipe hiyo maji yako. Na mama bado hajashikanisha, anamwambia Yesu, ukinipa haya maji, maana umesema haya yako sitaona kiu. Mama anamwambia Yesu, wewe nipe yako, mimi mambo ya kuja kuchota maji hapa kisimani mimi nimechoka. Nipe hiyo yako ambayo unasema sitakuja hapa tena, sitaona kiu tena, hii ya milele. Nipe hii kisima niachane nayo. Haleluya. Na Yesu anaguswa na yule mama. Haya, anapomwambia nipe maji, na Yesu ako tayari kumpa haya maji. Nataka mnifuate vizuri. Na Yesu anamuuliza mama, ako wapi bwanako? Haleluya. Sasa Yesu anatoka kwa hii maji ya kawaida, kwa hii kiu ya kawaida, anaingia katika kiu yenyewe. Anamuuliza mama, ako wapi mume wako? Haleluya. Unajua wakati mwingine Mungu anauliza mtu swali, na mara mingi Mungu huuliza mtu swali hata kama anajua. Maana anauliza Adamu, Adamu uko wapi? Haleluya. Ukisikia Mungu amekuuliza swali, fikiria mara mbili kabla hujajibu, Pastor Morris. Hata mwambie Bwana, wacha nikaombe nitakujibu kesho. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukisikia Mungu ameanza na swali, fikiria mara mbili huyu nchini.
Kabla hujamjibu. Sasa Yesu anamuuliza, ako wapi bwanako? Si hata kwamba Yesu hajui huyu mama hana bwana, lakini kuna kitu Yesu anataka tutambue na kuna kitu ambacho Yesu anataka huyu mama atambue. Na yule mama anamjibu, anamwambia, mimi sina bwana, mimi sina bwana. Sijui kwa nini aliambia Yesu ana bwana, maana Yesu anapomjibu anamwambia umesema ukweli, hauna bwana wa kwako mwenyewe, hauna bwana wa kwako mwenyewe. Lakini akamwambia unaye wa sita nyumbani kwako, na yule wa sita uliye naye mama si wako. Haleluya! Si umekuwa na wanaume ngapi? Sita. Haleluya! Na utoe wa sita si wako, umejibu vizuri. Sijui kwa nini, labda aliona Yesu akaona amepata mwingine wa saba wa kuiba, ndio anamwambia mimi sina bwana. Yesu anamwambia umejibu vizuri, maana una mtu nyumbani lakini si wa kwako. Haleluya! Yule mwanamke akashangaa. Haleluya! Yule mwanamke akashangaa, huyu amejua mambo yangu namna gani? Kumbuka hapa ameambia Yesu, nipe hayo maji nisione kiu, nisione kiu. Na Yesu ako tayari kumpa haya maji, lakini Yesu si maji ya kiu ya mwili, ni mambo ya rohoni. Huyu mama alikuwa na kiu ya kuiba waume za watu. Nipungie mkono. Alikuwa na kiu ya kuiba waume za watu. Ndio Nabii Yesu anamwambia, sikia mwanamke, wewe umekuwa na waume ngapi? Sita. Haleluya. Sijui wa saba, wa kwanza iliendaji, wa pili iliendaji, hatujui. Na ukisoma Biblia alikuwa tayari Yesu awe wa saba. Ndio anamwambia mimi sina mume bwana. Hivyo unavyoniona mimi sina mume, niko peke yangu. Yesu anamwambia wewe acha, una mume nyumbani lakini wa wenyewe. Haleluya. Kwa hivyo alikuwa na kiu ya kuiba waume za watu na alikuwa tayari kuendelea kuiba. Kwa nini hakuridhika na wa kwanza aliyeiba? Hakuridhika na wa pili aliyeiba? Hakuridhika na wa tatu aliyeiba? Ni kwa sababu kiu ya uovu haimalizwi na uovu anaotenda mwanadamu. Narudia tena, nipungieni mkono. Kwa nini huyu mama hakuridhika, Pastor Morris, na mume wenyewe wa kwanza mpaka wa sita, na alikuwa tayari hata Yesu kumuiba amfanye wa saba. Haleluya! Alikuwa tayari, na anamwambia sina mtu. Kwa nini hakutosheka? Ni kwa sababu kiu ya uovu haimalizwi na uovu atendao mwanadamu. Kama una kiu ya uovu, usifikirie vile ambavyo unavyozidi kutenda uovu utaridhika. Uongo. Haleluya! Nisikieni niwaambie asubuhi ya leo, nisikieni. Kiu ya uovu, vile unavyotenda uovu, ukifikiria utaridhika, ukifikiria utatosheka. Kiu ya uovu, vile unavyotenda uovu ni kama mtu ambaye anayekunywa maji ya chumvi yamumalize nini? Kiu. Haleluya. Usaisikia baharini watu wanauliwa na kiu na maji yamejaa baharini, Pastor Morris, wanauliwa na kiu baharini, John, na maji yamejaa baharini. Kwa sababu gani? Yale maji ya baharini hayaondoi kiu. Ukifanya makosa, ukikunywa maji ya baharini, kiu inazidi kuongezeka. Hivyo ndivyo uovu katika maisha ya mwanadamu. Uovu, vile unavyotenda uovu, mimi nakwambia, ukifikiria ndio kiu inaisha ya uovu. Hivyo ndivyo kiu ya uovu inavyoongezeka katika maisha ya mwanadamu. Haleluya, Bwana asifiwe. Hey, haleluya. Hey, roho ya usherati haimalizwi na kuweka mpango wa kando na kuwa wasichana wengi. Bila unavyokuwa wengi, hivyo hivyo ndivyo natamani wengi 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 wengi. Haleluya, haleluya. Tamaa ya pesa, kiu ya pesa, mimi nakwambia vile haleluya, haleluya. Wacha nikwambie asubuhi ya leo, na mimi nakwambia ukweli, kama una kiu ya pesa, una tamaa ya pesa, unafikiria ukipata pesa kiu ya pesa itaisha, vile zinavyokuja hivyo ndivyo unavyotamani kuwa na mingi zaidi.
Haleluya. Kwa hivyo kiu ya kiroho, kiu ya kiroho haimalizwi na matendo ya mwilini ayatendayo mwanadamu akifikiria hiyo kiu itaisha. Haleluya. Kwa hivyo Yesu akamwambia, mimi nina maji ambayo mama nikikupatia hautaona kiu tena. Nina maji ambayo nikikupatia hii kiu ya wanaume wa watu ulio nayo itaisha katika jina la Yesu. Nisikieni, ni Yesu Kristo mwana wa Mungu peke yake. Kiu ya uovu anaweza akaimaliza. Njaa ya uovu anaweza akaimaliza. Kiu ya uovu, njaa ya uovu haiwezi malizwa na kingine isipokuwa maji ya uzima apeanao Yesu, isipokuwa mkate wa uzima apeanao Yesu katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Ndiposa unaona tunaweka resolutions kila mwaka hatutimizi. Watu wanasema mwaka huu mimi naachana pombe kabisa. Anasema kwanza 31st wanaambiana hii chupa ndio ya mwisho. Haleluya. Wajasikia walevi wakiambiana tarehe 31 wanaambiana hii chupa ndio ya, hata anaiambia wimbo kwa heri, kwa heri. Anafanya, anasema leo huu usherati ndio wa mwisho. Mimi sifanyi te, hii ndio ya mwisho, hii sigara ndio ya mwisho. Anaweka kabisa, lakini bado ikifika tarehe 1 anashinda nyumbani, ikifika tarehe 2 kiu inaingia tena. Rafiki yangu alinifurahisha sana, ni rafiki yangu aliniambia, haleluya, alitaka kuacha pombe, akajaribu njia zote akashindwa. Akaniambia, akasema ndio hiki ya pombe ishe, nitakaa siku 21 nimejifungia kwa nyumba, sitatoka. Nakuwa na hakika sikiisha siku 21 basi kiu ya pombe imeisha. Akajifungia siku ya kwanza mpaka 21 amejifungia kwa nyumba ili kiu ya pombe ishe. Anaambia akatoka nje, alijipata kwa kilabu ameitisha chupa. Haleluya. Haleluya. Akalia kweli kweli, akanipigia simu, mimi nimejifungia kwa nyumba siku 21 ili nisilewe tena, ili kiu ya pombe ishe. Sasa namna gani? Kumwambia ndugu yangu, kiu ya pombe imalizwi na kujipungia, ila Kristo Yesu ndiye ambaye anayemaliza kiu katika jina la Yesu na damu takatifu yake Yesu mwana wa Mungu. Kwa hivyo kitu kimoja ambacho tunaona nipungie mkono, tunapompokea Kristo Yesu kama Bwana na Mwokozi wetu, ana maji ya uzima anayotupatia. Tutaangalia katika Biblia vile ambavyo tunavyoendelea. Haya maji ya uzima ndiyo ambayo yanaondoa kiu ya maovu yaliyo ndani yetu. Ndiyo yanaondoa kiu ya tamaa ya vitu mbaya, ya mambo mabaya. Ni maji ya uzima anayotupea Yesu kwa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Wacha nikwambie, uwezi ukashinda uovu, uwezi ukaacha uovu. Haijalishi. Ndio unaona madaktari anaambia mtu usilewe pombe, usinywe sigara, una kansa, una saratani. Haleluya. Hawasikii. Haleluya. Na mjomba wangu aliuliwa na kuvuta sigara, na alikuwa ameambiwa daktari, wewe achana sigara, wewe achana sigara. Akavuta sigara, mapafu yakaisha, akafa. Haleluya. Kwa sababu sheria haiwezi. Sheria haiwezi ikamaliza uovu. Sheria haiwezi ikamaliza kiu katika jina la Yesu. Hata mkiandikisha katiba mpya haiwezi. Haiwezi. Haleluya. Ni maji ya uzima, ni Yesu Kristo mwana wa Mungu awezaye kumaliza uovu na kiu ya uovu katika maisha ya mwanadamu katika jina la Yesu. Kwa hivyo Kristo Yesu anapokuja anatupatia maji ya uzima, anatupatia mkate wa uzima unaomaliza hiyo kiu ya maovu, kiu ya dhambi, kiu ya maovu katika jina la Yesu, na kiu ya chochote ambacho hakitakikani katika jina la Yesu. Sema nyuma yangu, sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti, sema Bwana Yesu, nipe maji ya uzima. Wewe taja hiyo kitu inakusumbua pole pole, jirani asisikie. Sasa tunaanza. Haleluya. Utaja kimoyo moyo ama kwa sauti kidogo. Hilo jambo umeshindwa kuliacha. Huyu mwanamke alikuwa na kiu ya ume za watu.
Alikuwa amechukua si na alikuwa ameona wasa. Acha niwaambie ukweli. Pastor Morris, kama huyu mama akukutana na Yesu, hata angepewa waume zote za dunia angemaliza, na akauliza kama kuna wengine wako Masi. Haleluya. Nawaambia ukweli. Na akauliza kama kuna wengine wako Masi huko. Maana hii kiu haimalizwi. Haleluya. Angeenda mpaka wa Masi, akaulizia mpaka malaika kama inawezekana. Maana hii kiu haimalizwi. Haleluya. Haimalizwi na kile mtu anatenda katika jina la Yesu. Haleluya. Hey, kama ni kijana, wewe kuna kijana aliniambia akioa ataacha mambo mabaya, maana atakuwa na mke. Rafiki yangu, mimi pastor, ngoja nioe. Mama dunia amenizindia, ngoja nioe. Nikioa mimi pastor, mambo mabaya nimeacha. Hata acha. Uongo. Hata akioa, wewe ndio unapata ameoa mke mmoja, ameoa mwingine na mwingine na mwingine na mwingine na mwingine. Maana hiyo kiu haimalizwi na kuoa, ni Yesu anayemaliza katika jina la Yesu. Kwa hivyo leo kama kuna kitu kinakusumbua, ambia Bwana akunyweshe maji ya uzima aliyonywesha huyu mwanamke Msamaria katika jina la Yesu. Nipungieni mkono. Haleluya. Haleluya. Una kitu unapambana nayo, una dhambi unang'ang'ana nayo, una uovu unang'ang'ana nayo. Haleluya. Unasema leo ndio mwisho, chupa leo ndio mwisho, hatutaonana tena. Lakini kesho unajipata uko pale, hata unalia machozi, unashangaa imeendaje. Kile unahitaji ni kunyweshwa maji ya uzima Yesu aliyonywesha yule mwanamke Msamaria katika jina la Yesu. Mwambie Yesu, ninyweshe maji ya uzima, hii kiu iishe, kiu ya uongo, kiu ya chochote kile unajua akipendezi Mungu. Umejaribu umekataa, mimi nakwambia unahitaji, mwambie Yesu, haya maji uliyenywesha mwanamke Msamaria na mimi ninyweshe katika jina la Yesu. Sema nyuma yangu, sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, uliyemnywesha yule mwanamke Samaria aliyekuwa na kiu ya waume za watu, na ulipomnywesha kiu ikaisha, akawa mwinjilisti. Na mimi Yesu, siku ya leo ninywesha haya maji katika hii pahali. Hapo pahali pataje? Pataje wewe mwenyewe, si unapajua? Yesu ni mwaminifu, atakunywesha na hiyo kiu itaisha katika jina la Yesu. Tuendelee, tusome neno la Bwana katika kitabu cha Yohana, Yohana 7 37 38. Yohana 7 37 38. Naenda kwa kazi ili tumalize. Wewe kama unang'ang'ana na jambo, maji ya uzima. Maji ya ambia Yesu, mpigie magoti, mulilie, mwambie Bwana, ulinywesha yule mwanamke Msamaria, ni maji ya uzima unahitaji. Ukijiwekea sheria utavunja. Wengi walijiwekea na wakavunja. Wakajifungia kwa nyumba, wakajipata wameenda kwa mbaa. Wakalia, wakajipata wako pale kesho. Bwana asifiwe. Maji ya uzima unahitaji katika maisha yako. Yohana 7 37 38 nitasoma. Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na haje kwangu anywe. Haleluya. Yesu akapaza sauti akasema, mtu akiona kiu na haje kwangu anywe. Si kiu ya maji, ni kiu ya maovu, ya mabaya. Yesu anasema ukinywa kwake hiyo kiu inaisha katika jina la Yesu. Tunaendelea 38. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani mwake. Yesu anawaambia, sikieni nyinyi Wayahudi, aniaminie mimi, mito ya maji ya uzima yatatoka ndani ya tumbo lake. Tunapomwamini Yesu kikamilifu na kujikabidhi mikononi mwa Yesu. Wacha nikwambie siku ya leo, kama kuna jambo unang'ang'ana nalo, unajua ni mbaya, amini Yesu, jipeane kwa Yesu kikamilifu katika jina la Yesu, na mwambie akunyweshe maji. Yesu anasema kitu kimoja, Haya maji atakao kunywesha, kitu cha kwanza haya maji yatafanya, yatamaliza kiu yote ya uovu. Na kitu cha pili, Yesu anasema haya maji vile unavyozidi kumwamini na kuzama ndani mwake, mwishowe yatakuwa chemi chemi ndani mwako. Na Yesu anasema haya maji yatakapokuwa chemi chemi yatatoka anti umile. Haleluya. Maji ya nini? Maji ya uzima yatatoka hadi umilele umeleleni. Haleluya. Kwa hivyo kuna maji ya uzima ambayo Kristo Yesu anatupea katika jina la Yesu. Tusome Ufunuo 22:1. Ufunuo wa Yohana 22:1 katika jina la Yesu. Leo kama unahitaji maji, utakunywa maji ya uzima katika jina la Yesu. Mangana kitu kimekataa, kunywa maji. Bia Yesu leo atunywesha maji ya uzima. Na Yesu kweli. Ufunuo 22 mstari wa kwanza. Nieleze kitu hapa katika jina la Yesu. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi za kwanza zimekwisha kupita, wala hapana. 22:1. Oh, nasoma 21. Kisha akanionyesha mto wa maji ya uzima wenye kung'aa kama bilauri, ukitoka katika kiti cha enzi cha Mungu na cha mwana kondoo. Twende kitabu ya Ezekieli 47. Ezekieli 47. Nieleze kitu kisha tuombe katika jina la Yesu. Ezekieli 47. Nitaanza mstari wa kwanza, tasoma mpaka mstari wa 12. Baadaye akanileta tena mpaka lango la nyumba, na tazama, maji yalitoka chini ya kizingiti cha nyumba kwa njia ya mashariki, maana upande wa mbele wa nyumba ulielekea upande wa mashariki. Nayo maji yakashuka toka chini ya upande wa kuume wa nyumba, upande wa kusini wa madhabahu. Haleluya. Bwana asifiwe. Biblia hapa inazungumzia haya maji. Haleluya. Maji ya uzima, mito ya uzima. Haleluya. Bwana asifiwe. Biblia inapozungumzia kuhusu kitabu cha Ufunuo, utasoma kwa wakati wako, inazungumzia kuhusu haya maji. Lakini kwa sasa haya maji tunayo kupitia Roho Mtakatifu wa Bwana, kupitia Roho Mtakatifu wa. Lakini Mungu atakapoumba nchi mpya na mbingu mpya, literally Pastor Morris, haya maji yatakuwemo. Haya maji ya uzima yatakuwemo. Mto wenyewe utakuwemo. Ukisoma kitabu cha Ufunuo utaona, lakini wacha tuangalie, maana hiki Ezekieli anazungumzia ndicho hicho. Lakini kwa sasa haya maji tunayafikia kupitia Roho Mtakatifu wa Mungu. Kupitia Roho Mtakatifu wa Mungu tuna access ya hii mto wa uzima. Haleluya. Mito ya uzima kupitia Roho Mtakatifu wa Mungu katika jina la Yesu. Na hii mito ya uzima ndiyo ambaye inamaliza kiu. Tuangalie mambo mengine, si kiu peke yake. Hii mito inafanya, kuna mambo mengine ambayo nataka tuangalie katika jina la Yesu. Ni vizuri mchana wa leo ambia Kristo Yesu akunyweshe haya maji katika jina la Yesu. Tunaendelea. Mstari tumesoma mstari wa kwanza, twende mstari wa tatu, kitabu hicho za Ezekieli. Na alipotoka mtu yule mwenye uzi wa kupima mkononi mwake kwenda mashariki, akapima dhiara 1000, akanivusha maji yale, maji yakafika mpaka viweko vya miguu. Haleluya. Sasa Roho Mtakatifu anamuonyesha Ezekieli haya maji ya uzima. Nimesema ambayo kwa sasa ni Roho Mtakatifu wa Mungu, ni Roho Mtakatifu wa Mungu, ni Roho Mtakatifu wa Mungu ndiye anatuweza kutufikia hayo maji ya uzima. Ezekieli anasema pale mwanzo alipoambiwa kanyange yalifika hapa. Hapa ni wakati ambao mtu anapeana maisha yake kwa Kristo Yesu. Akipeana maisha yake kwa Kristo Yesu, ameanza kuingia katika kufikia ule mto wa uzima wa milele. Lakini wakati huo unafika mahali hapa. Haleluya. Kwa hivyo yeyote aliyemwamini Kristo Yesu amefikia hiyo maji ya uzima wa milele. Haleluya. Bwana asifiwe. Ana access. Ana access ya hiyo maji ya uzima wa milele. Lakini kuanzia pale ni binti yako katika jina la Yesu. Haleluya. Ni binti. Kuna watu wanaokoka na wanabaki mahali hapo. Haleluya. Na wanabaki mahali hapo. Wana access ya maji ya uzima, lakini wako mahali hapo. Bado kiu iko. Bado. Haleluya. Tangalia mambo mengi. Tunaendelea. Mstari wa 4. Mstari wa 4 kitabu ya Ezekieli. Tunaendelea. 47:4. Kisha akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yale. Maji yakafika mpaka magoti. Kisha akapima dhiraa, akanivisha, yakafika mpaka viuno. Kufika mpaka kwa magoti ni ile ubatizo wa Roho Mtakatifu, ya kwamba sasa unaweza ukaomba. Nipungie mkono. Unaweza? Unaweza? Haleluya. Unaweza ukaomba. Nisikieni. Kufaulu katika maombi inategemea ujazo wako wa Roho Mtakatifu. Kama unang'ang'ana maombi, ambia Kristo Yesu akunyweshe maji mengi kabisa. Narudia tena, kama unang'ang'ana kimaombi, mwambie Kristo Yesu, anasema njooni mkunywe maji. Mwambie Bwana nijaze, angalau ifike kwa magoti. Ikifika kwa magoti, unaweza ukapiga magoti na ukaomba katika jina la Yesu. Kama wewe ni mkavu, haleluya. Maana kuna watu wanaambia, hey, pastor, wiki nimesikia mimi ni mkavu. Mimi ni mkavu. Maombi yangu ni makavu. Ambia Bwana maji. Haleluya. Ukisikia ukavu John wa maombi, ambia Yesu nahitaji maji, maji, maji ya uzima, angalau yafike hapa. Utaomba katika jina la Yesu. Haleluya. Wangapi wanasikia ukavu kabisa, maombi isonge? Haleluya. Wanaomba mpaka wajui kama wanasema amina. Watajipata walifungua macho na walikuwa wanaomba, wako shughuli zingine. Unakiliki katikati ya maombi. Kumaanisha nini, Pastor Moyo? Lugha zenu za Gen Z siku hizi. Ukiliki ndio? Oh, ulikuwa unaomba. Pastor Morris anasema ulikuwa unaomba alafu unakumbuka kitu fulani ulikuwa unaomba. Ulikuwa unaomba ukakumbuka mtu aliyekukosea. Bwana si, ni mambo ambayo tunapitia. Bwana sifiwe. Ulikuwa katika maombi, Baba shuka, hey, hey, hey. Mara umekumbuka mtu alikukosea. Nga. Maombi inaishia hapo. Unakumbuka anayekudai, aliyekutukana. Bwana sifiwe. Maombi inakatikia hapo. Ambia Bwana akujaze maji ya uzima katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Angalau ujazwe ufike hapa kwa magoti uweze kuomba katika jina la Yesu. Sema amen. Haleluya. Ni maji unahitaji katika jina la Yesu. Maji ya uzima yaleta uzima wa maombi katika jina. Kwa nini maji ya uzima? Kwa nini Pastor Morris yanaitwa maji ya uzima? Kwa sababu yanaleta nini? Uzima. Yanaleta nini? Uzima. Yanaleta nini? Uzima. Kwa hivyo kama una uzima wa maombi, unahitaji haya maji ili uweze kuomba, kuwasiliana na Bwana katika jina la Yesu. Mwanzo yanamaliza kiu katika jina la Yesu. Yanamaliza kiu ya dhambi, yanamaliza kiu ya uovu. Sasa haya maji yanapomaliza yatakusaidia katika maisha yako ya imani na kutembea na Bwana katika jina la Yesu. Haleluya. Tunaendelea. Na anasema bila alivyoendelea yakafika wapi? Kiunoni. Kiunoni ni kwamba haya maji sasa yanakusaidia, umeanza kuwa mtu ambaye aliye na matunda katika ufalme wa Mungu. Mtu aliye na matunda katika ufalme wa Mungu. Nisikieni, hauwezi kuwa na matunda katika ufalme wa Mungu pasipo maji ya uzima, pasipo Roho Mtakatifu wa Bwana. Haiwezekani. Hakuna mwanadamu atasomewe sheria. Haleluya. Atasomewe nini?
Hata asomewe sheria, hata awekewe sheria, anaweza kuwa productive. Angalieni Yesu anapozungumza na huyu mwanamke Msamaria ambaye alikuwa ni mwizi wa ume za watu lakini akaokoka. Yesu anamwambia kuhusu maabudu, mstari wa 22. Yesu anamwambia, sikia mama, nyinyi mnaabudu kile ambacho hamjui. Kwa hivyo huyu mama alikuwa ni mwabudu, alikuwa anaabudu, lakini alikuwa anaabudu kile ambacho akijui. Walikuwa ni watu wa dini. Nisikieni, mimi nawaambia ukweli, dini haiwezi ikafanya mtu aache uovu. Dini haiwezi ikafanya mtu awe na matunda. Sheria haiwezi ikafanya mtu aache uovu awe na matunda, isipokuwa maji ya uzima ndiye anafanya mtu kuwa na matunda katika jina la Yesu. Kwa hivyo kama wokovu wako hauna matunda na umejaribu, ambia Bwana akunyweshe maji zaidi, akujaze zaidi katika jina la Yesu. Wokovu wako utakuwa na matunda katika jina la Yesu. Sema amen. Tunaendelea sasa, unaambia Bwana akupe maji ama bado? Mstari wa 5, 47. Kisha akapima dhiraa 1000, yakawa mto usioweza kuvuka, maana maji yamezidi, maji ya kuogelea, mto usiovukika. Na bila alivyoendelea Ezekieli anasema sasa ukafika hapa, akasema hapa siwezi endelea. Bwana asifiwe. Siwezi endelea isipokuwa sasa haya maji yanibebe kwa kuogelea, kwa kuogelea. Hapa ni mahali Mkristo anafika, anajazwa, anakuwa si yeye tena. Inafika mahali Paulo anasema si mimi niishie tena, kila ni Kristo aishie tena. Si mimi niishie tena, bali ni Kristo aishie tena. Ni mahali ambapo hauongozwi na mwili tena, hauongozwi na tamaa za mwili tena. Tamaa za mwili zimekufa kabisa, kuongozwa na mwili kumekufa kabisa. Ujiongezi tena, bali unategemea uongozo wa Roho Mtakatifu, unategemea kuogelea. Hayo maji yafanye nini? Ya kubebe. Na hapo ndipo Mungu anakutumia katika jina la Yesu. Hapo ndipo Mungu anakutumia kutenda mambo makuu na kutenda mambo makubwa, maana si wewe tena, si tamaa zako tena. Unajua Pastor Morris alituambia, niseme siko kwa nini? Sema tukiwa kule karibu na bahari na tulikuwa huko, alikuwa anapiga picha, anajiona akiwa kando kando ya bahari, akiwa pale kando kando ya swimming pool, ako na kanjuisi pale, ameketi mahali pale, amekaa mahali pale, maisha mazuri. Anaona watano wakipita hivi, watano wakipita hivi, sitataja. Halafu anasema Bwana anakuomba nipe pesa ya maisha haya. Haleluya. Bwana asifiwe. Hizo si makosa, ni tamanio ambazo tuko nazo, lakini si kwa ajili ya Mungu, ni kwa ajili yetu wenyewe. Mungu hata kwa mpaka ufike mahali maji yamefika hapa, huwezi jipeleka tena. Unapelekwa na Roho Mtakatifu, unapelekwa na hapo ndipo Mungu ataruhusu hata neno lako liwe kama sheria katika jina la Yesu. Sema Bwana nijaze, Bwana ninyweshe maji ya uzima, yajae kabisa, yajae kabisa katika jina la Yesu, niweze kuogelea katika jina la Yesu. Tunaendelea mstari wa 6, mstari wa 6 ama wa 7, wa 7 naendelea. Basi nikiisha kurudi, tazama, kando ya ukingo wa mito ulikuwapo miti mingi sana upande huu na upande huu. Ndipo akaniambia, maji haya yanatoka kwenda pande za nchi ya mashariki, nayo yanashuka mpaka Araba na kuingia katika bahari. Maji yatakayoswayo yataingia baharini na maji yake yataponya. Haleluya. Sasa baada ya hapo ndio sasa yale maji, Yesu anasema maji ya uzima yatatoka tumboni mwetu hadi uzimani. Sikia, Biblia inasema haya maji mahali yataingia. Unajua mahali ya maji ya baharini yana nini? Yana chumvi. Lakini Biblia inasema haya maji yakigusa ya baharini, ya baharini yamepona. Haleluya. Mahali yatagusa yatakuwa na uponyaji. Lakini ndio maji yatoke ndani mwako yatiririke Yalete uponyaji, lazima yao yamejaa na yanatoka. Haleluya, si yako hapa, si yako hapa. Lazima ujazwe, ujae kabisa mpaka yatoke kwako, yatiririke. Haleluya, ndio yaweze kuleta nini? Uzima wa milele. Tunaendelea. Haleluya. Mstari wa ngapi? Tunaendelea wa 8. Ndipo akaniambia tena, itakuwa kila kiumbe hai kisonganacho kila mahali itakapofika mito hiyo kitaishi, kitakuwepo wingi mkubwa wa samaki, kwa sababu maji haya yamefika huko. Maana maji yale yataponya na kila kitu kitaishi popote utakapofikiria mto huyo. Tena itakuwa wavuvi watasimama karibu nao toka Engedi mpaka Engedi, patakuwa ni mahali pa kutandazwa nyavu. Samaki watakuwa namna zote mbalimbali kama samaki wa bahari, mahali penye matope na maziwa yake. Bwana asifiwe. 12. Na karibu na mto juu ya ukingo wake, pande huu na upande huu, utamea kila mti wa chakula ambao majani yake hayatanyauka wala matunda yake hayatatandika kamwe. Utatoa matunda mapya kila mwezi, kwa sababu maji yake yanatoka mahali patakatifu, na matunda yake yatakuwa ni chakula cha majani yake yatakuwa ni dawa. Haleluya. Bwana asifiwe. Umesikia? Haya maji yanatoka mahali pa takatifu, maji ya uzima. Na Biblia inasema kila mahali yanapoanguka yanaleta nini? Uzima na uhai. Mwanzo yanamaliza kiu ndani mwako ya uovu, ya ubaya, ya dhambi, ya kila kitu ambao umeshindwa. Na vile unavyozidi kujazwa, vile unavyozidi kujazwa, haleluya, unafikia mahali unaweza omba, unafikia mahali unaweza zaa matunda, unafikia mahali sasa ule mto ndio ambao unakubeba, Roho Mtakatifu anakuelekeza. Unafika mahali sasa hata wewe unatoa hiyo mito. Haleluya. Mimi nauliza, mahali tuko tunatoa mito ama tuko kwa hapa, tuko hapa, tuko hapa? Wewe mwenyewe unajua uko wapi. Lakini mapenzi ya Bwana ni sisi wenyewe mito iende ilete nini? Uponyaji. Biblia inasema kila mahali inapogusa inaleta nini? Uponyaji. Inaleta nini? Uponyaji. Nimewambia kuna wahubiri nimefuatilia na wafuatilia Pastor Morris. Maana akisema kitu na asemi kwa nguvu. Haleluya. Asemi kwa nguvu. Vijana nisikieni. Haleluya. Mimi najifundisha mambo mengi. Pastor Morris. Lakini Pastor Morris anasema si njasho inaleta. Haleluya. Bwana asifiwe. Si kuhubiri ile unaruka sana, unaenda hapa, unakimbia. Haleluya. Una shout. Unaongea sauti, ha! Kelele mingi. Ni maji ya uzima. Ni maji ya uzima. Ni maji ya uzima na neema ya Mungu. Hao ni wahubiri. Haleluya. Yaani ameketi Pastor Morris anasema kitu na kinakuwa. Ameketi tu John, hata ana haraka. Anasema wewe uko mahali pale, inuka utembee. Unainuka. Na wewe Mungu anasema maisha yako yanabadilika. Na wewe Mungu anasema baada ya wiki mbili usipofanya hivi utaenda. Na Mungu anasema 1 2 3 itakuwa hivi. Hata ng'ang'ani, hata afanyi chochote. Maji ya uzima. Haleluya. Utakuwa na biashara inakuwa. Haleluya. Kwa nini sisi tunang'ang'ana? Tunaomba na ndimi, tunafunga, tunaruka, tunaruka ruka tukiomba, tunaruka ruka, tunatupa ngumi. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunagaga. Tunahitaji ujazo wa maji ya uzima. Yesu atunyweshe maji ya uzima katika jina la Yesu. Na hisi bure ni kutembea na Yesu na kumwamini Yesu na kutii Yesu na lot of sacrifice. Haleluya. Tutafika hapo katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. Unajua kuna mhubiri mmoja alikuwa anaitwa, Bwana sahau jina lake, Pastor Morris. Inasemekana akienda mji fulani 70 kilometers, Mapepo analipuka kule anaenda. 70 kilometers. Hajafika. Hallelujah. Hajafika, mapepo analipuka. Lakini sisi hapa mpaka tuweke mkono, tuseme fire. Hallelujah. Sisemi tunakuwa tunajifundisha katika jina la Yesu. Hata wao si hata kwamba walianzia huko. Wale waweza kuwa hata walianzia mbali kuliko sisi. Sisi tuko karibu sana. Hallelujah. Lakini nasema nini? Tutamani ujazo katika jina la Yesu. Tutamani kutembea na Yesu. Tutamani ujazo wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Hallelujah. Huyo mhubiri akiwa 70 kilometers. Umeona siku hizo kulikuwa hakuna posters ama nini. Watu walikuwa wanajua mhubiri fulani anakuja. Mapepo yanalipuka. Watu wanaanza kuomba toba, hajafika. Akifika, hallelujah. Akifika tu, Bwana asifiwe. Kuna mchawi alisema, nipungieni mkono. Wakati nani alienda kuhubiri Uganda, Kampala, kuna mhubiri alikufa, anaitwa Mbonke. Wakati Mbonke alienda kuhubiri Kampala, mimi nawaambia wachawi wote, Pastor Morris, wachawi wote, yeye alikuwa mkubwa wa wachawi, waliitwa wakaambiwa watoke Kampala wote. Na wakaambiwa waende 70 kilometers away. Na wakaambiwa wale wakubwa kabla hawajarudi siku ngapi? 21. Hallelujah. Maana ile maji aliachilia yangeenda na wao. Hallelujah. Bwana asifiwe. Tujazwe ili wachawi wasije kukaa katikati yetu. Tunawapa uongozi na ni wachawi. Wanaimba praise and worship na ni wachawi. Na wako comfortable. Hallelujah. Wako comfortable John. Sema sio tena. Sema sio tena. Hallelujah. Acha hapa. Siku zinakuja. Mimi nakwambia, siku zinakuja. Ngojeni tu. Wacha nisiseme maana zinakuja. Hallelujah. Tusimameni katika jina la Yesu. Siku zinakuja njoo. Wacha nisiseme tu maana mtaziona. Zinakuja katika jina. Tutajazwa katika jina la Yesu. Tutajazwa, sema tutajazwa. Maji ya uzima. Tutajazwa. Mito ya uzima itatoka tumboni mwetu. Italeta uponyaji, italeta ukombozi, italeta uisho. Hallelujah. Umesikia Jao? Usali kufanya biashara ya kukaukiwa. Biashara zetu zisikaukiwe katika jina la Yesu. Nasema biashara zetu zisikaukiwe katika jina la Yesu. Huduma zetu zisikaukiwe katika jina la Yesu. Familia zetu zisikaukiwe katika jina la Yesu. Bwana tunyweshe maji. Hayo maji yalete uhai. Hayo maji yalete uzima katika biashara zetu, katika familia zetu, katika ndoa zetu, yalete uzima katika jina la Yesu mwana wa Mungu aishie milele. Kitengela hii tulete uzima katika jina la Yesu mwana wa Mungu. Hapa Ngabana tulete uzima katika jina la Yesu mwana wa Mungu. Haleluya. Inategemea ujazo wa haya maji. Yesu anasema njooni, njooni mkunywe. Sasa ikunywa peke yake ni kunywa na kujazwa, na mito inatoka katika jina la Yesu. Kiu inaisha, tunaleta uzima, tunaleta uhai katika jina la Yesu. Kwa hivyo ambia Bwana mahali ambapo unaona unang'ang'ana ya maisha, mwambie mchana wa leo akunyweshe maji ya uzima katika jina la Yesu. Kile kitu unang'ang'ana nacho, ambia Bwana akunyweshe maji ya uzima, unyweshwe maji ya uzima katika jina la Yesu. Kiu ya dhambi ishe, kiu ya uovu ishe katika jina la Yesu. Na damu takatifu yake Kristo Yesu mwana wa Mungu, sema amen. Kisha mito ya uzima itiririke ndani mwako, ilete uzima kwa biashara yako, kwa watoto wako, kwa mume wako, kwa kila kitu kiwe na uzima katika jina la Yesu. Na mchana wa leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, maana maji ya uzima yatiririka hapa. Chochote kimekufa maishani mwako kipate uhai, sema amen. Chochote kimekufa maishani mwako kipate uhai, sema amen. Biashara iliyokufa ipate uhai, sema amen. Ndoa iliyokufa ipate uhai, sema amen. Huduma iliyokufa ipate uhai, uhai na uzima. Biashara, ndoa zipate uhai. Enda mbele zake Bwana katika jina la Yesu.
Oh, rabababa. Ni asante Yesu. Oh, rabababa. Ni asante Bwana. Ni asante Mwokozi wetu. Ni asante Bwana. Ni asante Mwokozi wetu. Ni asante Bwana. Ni asante Mwokozi wetu, uliyeziumba mbingu, uliyeziumba nchi, Mtakatifu wa Israeli. Ni asante Bwana. Umetuambia Yesu, watakaoamini mito ya uzima itabubujika kutoka kwa tumbo zao katika jina la Yesu. Umetuambia Yesu, tulio na kiu rabababa, tuje kwako Bwana, tunywe maji ya uzima katika jina la Yesu. Baba, tulio mahali hapa ni wengi wana kiu mbalimbali Bwana, kiu ya maisha Bwana, katika jina la Yesu. Kile ambacho wanataja katika maisha yao, taja kitu mbele zake Bwana, pole pole, taja kile kinakusumbua, kitaje, kitaje, ambia Bwana kunyweshe maji dakika hii Baba, katika jina la Yesu. Kile ambacho Bwana wanataja kama kuhani Bwana, na kwa damu ya Yesu, hiyo Bwana sehemu ya maisha yao ambao wameng'ang'ana Bwana, katika jina la Yesu. Wengine wameng'ang'ana na dhambi, wengine ni tamaa, wengine Bwana ni hasira, chochote ambacho Bwana katika jina la Yesu ni kiu walio nayo. Yesu mwana wa Mungu, kama vile ulivyosema, walio na kiu waje, utawanywesha Bwana asubuhi ya leo, mchana wa leo, jioni ya leo, hata usiku wa leo, wanyweshe Bwana, wanyweshe Bwana katika jina la Yesu. Waondolee hiyo kiu, waondolee hiyo kiu katika jina la Yesu, waondolee hiyo kiu, waondolee hiyo kiu katika jina la Yesu. Na damu takatifu yake Kristo Yesu Bwana, waondolee hiyo kiu, waondolee hiyo kiu, kiu ya dhambi Bwana, kiu ya uovu Bwana, kiu ya tamaa Bwana, katika jina la Yesu. Baba, ninaomba katika jina la Yesu, na kisha Bwana, baada ya kuondolea kiu, Baba wa mbinguni, wajaze tena Bwana, tujaze tena Yesu mwana wa Mungu, tujaze tena kama kanisa Bwana, tunyweshe tena katika jina la Yesu na damu takatifu yake Kristo Yesu Bwana, tunyweshe tena Bwana mito ya uzima Bwana, katika jina la Yesu, mito ya uzima Bwana, mito ya uzima Bwana, asubuhi ya leo Bwana, katika kanisa hili, katika watu hawa Bwana, katika huduma hii Bwana, mito ya uzima Bwana, mito ya uzima Bwana, itoke Bwana katika tumbo zetu, itoke Bwana katika madhabahu hayo, mito ya uzima Bwana, mito ya uzima Bwana, mito ya uzima Bwana, katika jina la Yesu. Umesema Bwana, mahali hiyo mito ya uzima itaanguka Bwana, italeta uponyaji, italeta uponyaji, italeta uzima, italeta uhai. Baba wa mbinguni, mito ya uzima Bwana, mchana wa leo ninaachilia Bwana mito ya uzima Bwana juu ya maisha watu hawa, ninaachilia Bwana mito ya uzima Bwana katika jina la Yesu, hata ndani mwao mito ya uzima Bwana itoke asubuhi ya leo, itoke mchana wa leo, ilete uzima Bwana katika jina la Yesu. Uzima Bwana, uzima Bwana katika biashara zao katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo Bwana, mchana wa leo, jioni ya leo, hata usiku wa leo, Baba yetu na Mungu wetu, kwa sababu ya mito ya uzima imeandikwa ya kwamba mahali mito ya uzima inaanguka Bwana, inaleta uzima, inaleta uzima, inaleta uzima, inaleta uzima. Baba wa mbinguni, mchana wa leo, usiku wa leo, uzima Bwana, uzima Bwana, maisha ambayo hayana uzima, afya ambazo hazina uzima, biashara ambazo hazina uzima, ndoa ambazo Bwana hazina uzima. Baba wa mbinguni, uzima, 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 uzima kwa biashara yao Baba wa mbinguni, mahusiano ambayo rababababa rababababa rababababa, uzima Bwana, uzima Bwana katika jina la Yesu. Ndoa zao uzima, maisha yao uzima, kazi zao uzima, mahusiano yao Bwana uzima, uzima, familia zao Bwana, watoto wetu uzima, uzima, biashara zetu uzima, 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 uzima katika jina la Yesu. Uzima, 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 kila kitu Bwana hapa Ngabana, uzima Bwana, uzima, uzima, tulete uzima, uzima, uzima Kitengela hii, uzima, uzima barabarani Bwana, uzima, uzima kila mahali Bwana, uzima, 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 uzima. Baba wa mbinguni, chochote ambacho kimeuliwa na uchawi tunatangazia, tunaachilia uzima, tunaachilia uzima, tunaachilia uzima kwa hiyo ndoa Bwana, tunaachilia uzima kwa hiyo biashara, tunaachilia uzima kwa hayo maisha, tunaachilia uzima kwa hiyo hatima Mungu, tunaachilia uzima kwa watoto Bwana, tunaachilia uzima, uzima, uzima kwa hii Huduma Bwana, tunaachilia uzima, chochote ambacho kimeuliwa Bwana na kuzimu Mungu, uzima, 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 uzima na uhai Jehova, Kitengela hii uzima, uzima kule sokoni, uzima, uzima kule barabarani, uzima, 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 uzima Mungu, katika jina la Yesu. Watu wa Bwana, chochote kimeuliwa, chochote Bwana kiwe na uzima, kiwe na uzima na uzima na uzima. Baba ni asante kwa ajili ya maji ya uzima. Uhimidiwe Bwana, uhimidiwe Yesu, uhimidiwe Mwokozi. Hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana. Asante Bwana kwa kutupatia sehemu katika maji, katika mito ya uzima Baba, iliyo na uponyaji, iliyo na uzima Bwana, iliyo na uhai. Huduma hii Bwana iwe na uzima, kanisa hili Bwana liwe na uzima, watu hawa Bwana wawe na uzima, ibada zetu Bwana siwe na uzima, maombi yetu Bwana yawe na uzima, familia zetu, masomo Bwana ya watoto wetu, kila kitu rabababa rabababa ramamama yetu iwe na uzima, iwe na uzima, iwe na uzima Baba, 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 ndoa zetu ziwe na uzima, watoto wetu, wake zetu, waume zetu, kila kitu chetu kiwe na uzima, maisha yetu Mungu yawe na uzima, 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 uzima. Chochote ambacho kimeguswa na kuzimu Baba, kipokee uzima, kipokee uhai Bwana, kipokee ufufuo katika jina la Yesu. Kila kitu chetu uzima na uhai na ufufuo Bwana katika jina la Yesu. Ibada zetu uzima, uimbaji wetu, maombi yetu, kila kitu chetu uzima Bwana. Maroho ya mauti yameshindwa, maroho ya mauti yameshindwa, maroho ya giza yameshindwa. Kila roho inaoleta mauti, inaondoa uzima, inaondoa uhai, hayo maroho yameshindwa, yameshindwa. Huu mto Bwana, huu mto Bwana, ufagie hayo maroho, ufagie hayo maroho, ufagie hayo maroho, upite Bwana na hayo maroho. Huu mto wa Roho Mtakatifu upite na hayo maroho ya uchawi, upite na hayo maroho ya uganga, upite na hayo maroho ya ushirikina, upite na hayo maroho ya utambuzi, upite Bwana na hayo maroho ya baharini, hayo maroho ya majini, hayo maroho ya giza, hayo maroho ya wanyama, ya nyoka Bwana, hayo maroho machafu. Huu mto upite nao, upite nao, upite nao katika jina la Yesu na damu takatifu yake Yesu. Mwana Mungu, magonjwa yaishe, magonjwa yaishe, magonjwa yaishe. Kila mgonjwa mahali hapa apokee, apokee uponyaji, maana Bwana haya maji yanaleta uponyaji katika biashara zipone, huduma zipone, maisha yapone katika jina la Yesu. Tunaomba na kuamini na tuseme amen. Amen. Tupigieni Kristo Yesu makofi katika jina la Yesu. Tunapojiandaa kutoa sadaka leo, nimekimbia kwa sababu ya mikutano ile iko, mkutano wa vijana, mkutano wa mama, kwa ajili nimesema kesho tunaenda kutembelea nani? Yesu. Tunaenda kutembelea Yesu. Ngoja, ngoja Bini. Ngoja Bini niombe. Bini ananifurahisha sana. Bado acheni niwaambie. Bwana asifiwe. Alikuwa anaambia mke wangu, huyu kijana ananifurahisha sana kwa sababu Pastor Morris huyu kijana anatoa sana. Mungu amneemesha kupita na zaidi. Na wewe pia uinuke. Bwana asifiwe. Ona anaambia kutoa, anataka kutoa. Na anatoa kweli kweli. Bwana asifiwe. Na si hata kwamba ana pesa mingi, ana moyo wa kutoa. Na mimi nawaambia, ngojeni, mtamuona kama atakuwa tajiri. Mtamuona akiinuka hapa, watu washangae, alipitia wapi? Tujifundisheni kuabudu Bwana na mali zetu katika jina la Yesu. Niliwaambia tunapoabudu Bwana, hapo ndio Bwana anasema, asema wataka nini? Walioabudu ndio waliulizwa wanataka nini, si ambaye hakuabudu. Kwa hivyo katika inua sadaka yako na fungu lako la kumi katika jina la Yesu, tunapoomba katika jina la Yesu. Si hata kwamba Bini umekosa, napenda hiyo kutaka kutoa kwako, na Mungu akufanikishe katika jina la Yesu. Inua sadaka yako na fungu lako la kumi, na nisikie. Kama una masikio nisikie. Mtu yeyote asikutume hapa na sadaka. Narudia tena, mtu yeyote aje kanisani asikutume hapa na mtu yeyote aje kanisani asikutume hapa na asikutume hapa na sadaka.
Sisi hatuna haja na pesa, Pastor Morris. Yesu ana haja na nafsi za watu mwanzo. Akikutuma mwambie alete mwenyewe. Alete mwenyewe. Inua sadaka yako katika jina la Yesu tuweze kuomba mbele zake Bwana. Ni sadaka, ni maabudu hayo. Unaabudu Bwana na mali yako katika jina la Yesu. Inua hata kama ni simu, inua katika jina la Yesu. Tuombeni. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu tunakuabudu Bwana na mali zetu. Tunakuabudu Bwana na sadaka na dhabihu na fungu za kumi. Ni wewe Bwana tunayeabudu, si mwanadamu, ni wewe Bwana. Zipokee Mungu, zipokee Bwana katika jina la Yesu. Usitakase, usibariki. Neno lako Bwana ulilonena kuhusiana na sadaka, kuhusiana na dhabihu na fungu za kumi, Mungu wewe ni mwaminifu, litatimia juu ya watu hawa. Baba, bariki watu hawa. Nakemea roho ya umasikini, roho ya umasikini ishindwe katika jina la Yesu. Roho ya kuzaa mapooza tumetangaza imeshindwa katika jina la Yesu. Roho ya kukataliwa imeshindwa. Na Baba, kwa sadaka hii tunapiga uchawi wa kinyesi, tunapiga uchawi wa kinyesi, tunapiga uchawi wa kinyesi ambao Bwana tunaleta roho ya kukataliwa katika jina la Yesu. Baba, kwa sadaka hii na kwa damu yako, kila mahali pamefanywa Bwana uchawi wa kinyesi juu kinyume nasi kupitia ndoto ama pasipo ndoto, mahali popote kuhani wa shetani amesimama akafanya uchawi wa kinyesi Bwana kinyume nasi, kinyume na huduma hii, kinyume na maisha yetu. Baba wa mbinguni, huo uchawi tunaupiga Bwana, huyo kuhani tunampiga Bwana, hayo madhabahu tunayapiga Bwana, na mchana wa leo tunayaporomosha, tunayaporomosha, tunayaporomosha. Sema tunayaporomosha, tunayaporomosha kila madhabahu, kila ukuhani, kila sadaka inayotumia uchawi wa kinyesi katika jina la Yesu. Uchawi wa kinyesi, uchawi wa kinyesi, uchawi wa kinyesi katika jina la Yesu. Hayo madhabahu, huo ukuhani, Mungu wa mbinguni, kwa uwezo wako, kwa nguvu zako, tunaupiga Bwana, tunauporomosha, tunauangusha, tunauteketeza na kuutawanya huo ukuhani, ufikishe mwisho. Hayo madhabahu yafikishe mwisho, huo utawala Baba wa mbinguni ufikishe mwisho, ufikishe mwisho katika jina la Yesu. Na Baba, naomba hiyo roho ya kukataliwa ikwende Bwana, ikwende Bwana. Roho ya rejection inayoletwa na uchawi wa kinyesi katika ndoto ama pasipo ndoto, katika jina la Yesu iondoke katika maisha yetu, katika watu hawa, kila pahali, kwa biashara iondoke hii harufu mbovu katika ulimwengu wa roho, kwa sadaka hii Baba, kwa maombi katika jina la Yesu, manukato ya maombi watakatifu Baba, sadaka hizi na damu ya Yesu, hii harufu Bwana tumeiondoa sasa. Manukato Baba ya maombi yetu, manukato ya dhabihu, manukato ya damu ya Yesu ichukue usukani katika anga yetu, katika ulimwengu wetu, katika biashara zetu, katika maisha yetu, katika huduma zetu, katika ndoa zetu, kila kitu chetu Baba, katika jina la Yesu, manukato ya maombi yetu, manukato ya damu ya Yesu na sadaka na dhabihu hizi Baba, sichukue nafasi. Kila harufu chafu, kila harufu mbaya, kila roho ya kukataliwa tunaitowesha katika jina la Yesu, na roho za umasikini tunazitowesha katika jina la Yesu. Tumeomba na kuamini, tuseme amen. Yes, toeni sadaka zako sasa na fungu za kumi katika jina la Yesu. Vini sasa unaweza toa. Ai, basi nimekupea. Oh.